Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na ni Kaka Benja TV online. Na leo hii tunakuja tu kutoa shukrani zetu za dhati kwa watu ambao wanaendelea kutusapoti kwa kazi yetu hii ambayo tunaendelea kuifanya. Na sasa hivi tuko na Amani Maswaga kwenye mjengo wa Kaka Benja TV kutoa shukrani zetu za dhati. Habari gani Amani Maswaga, na utoe shukrani zako za dhati kwa watu ambao wanaendelea kutusapoti.
Asante sana Kaka Benja, bila shaka unipima swaga, niko ndani ya mjengo wa Kaka Benja TV. Kupenda tu kutoa shukrani za dhati kwa mashabiki zetu ambao wanaendelea kutufuatilia kuanzia kipindi tumeanza mpaka hivi ndo tumemaliza mwaka, tuko nao. Ni kuwaomba tu, ni kuwaambia shukrani sana kwa kuweza kwa pamoja nasi na wameweza kutufanya tuonekane so proud kufanya kazi hii na wanaendelea kutusapoti sana. Kwa hiyo tukiangalia jinsi kwa hatua ambayo tumeweza kupiga kwa mwaka huu, kwa hiyo tumeweza kupiga hatua kubwa sana ambao wenyewe tulikuwa tunategemea kama tunaweza tukaifikisha.
Ndio.
Ni love tu ya mashabiki ambao wameweza kutupatia mwaka huu, na pia naweza, yani hatuna cha kuwalipa zaidi ya kusema shukrani sana, shukrani sana, na waendelee kuwa pamoja nasi kama jinsi walivyokuwa pamoja nasi kwa mwaka huu.
Ndio. Ndio.
Ni kuwatakia heri ya mwaka mpya na shukrani za dhati kwa kuweza kutusupport na wameweza kufanya YouTube yetu ionekane kuwa kubwa zaidi. Yani sisi kama Kaka Benja TV, yani hatuna cha kuwalipa zaidi ya kusema shukrani sana. Sijui kwa upande wako Kaka Benja unazungumziaje kuhusiana?
Mimi kama mimi naweza sema shukrani sana kwa ndugu zetu ambao wanaendelea kutusapoti kwa kazi yetu hii. Tulikuwa chini lakini wametupaisha. Na pia ukiangalia mwaka huu ulikuwa mafanikio sana kwa ndugu zetu ambao wanaendelea kutusapoti.
Yeah.
Tulikuwa tuna subscribers 600 lakini ndugu zetu walionyesha moyo mkubwa sana wa kutusapoti na sasa hivi tuko kwenye 2K. Ni kitu kikubwa sana na viewers kabisa zinaonyesha kubadilika.
Yeah.
Unaona wanajituma sana kwa ajili yetu, wengine hawalali kwa ajili sisi tuonekane tuko proud na tuonekane, unaona, tuonekane TV yetu inasonga mbele. Unaona, tunaweza tu sio, yani sina cha kuwalipa, hatuna cha kuwalipa sisi watu wa KB TV, ni kusema tu shukrani za dhati ziende popote pale walipo. Unaona, ziende popote pale walipo, tunashukuru sana na waendelee na moyo kama huo huo. Na mwaka huu tulishirikiana sana sana sana. 2021 ilikuwa mwaka wa mafanikio kwetu, na pia kwa kidogo ambacho chenye tuko nacho tutagawana sisi sote. Hii ni KB TV ambayo tunafanya kazi kwa pamoja kabisa.
Yeah.
Ndugu zetu wameonyesha upendo mkubwa sana kwetu na wanaendelea kutusapoti. Unaona, ni kazi kubwa sana ambayo wanaifanya kutusapoti. Ya, unaona, kwa sababu kazi zetu zionekane.
Yeah.
Na pia yoyote yule nani ni mwana KB TV, tunaomba sana kabisa hata 2022, unaona, tukue na wewe utusapoti na uendelee kutusapoti kama ulivyotusapoti mwaka huu. Na pia nitaenda kuwataja ambao wenye tulishirikiana nao kwenye KB Family kama wale watangazaji.
Yeah.
Tunaweza toa tu pongezi kwa Venus Kinlado, amefanya kazi kubwa sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Tunaweza mtaja Amani Maswaga kabisa, naye kabisa tulishirikiana naye kwenye mjengo wa Kaka Benja TV.
Asante sana, asante sana.
Tunaweza enda kwenda kwa kumtaja Rabi Rapa, ni mwana anaimba lakini ni mtangazaji wetu pia, amefanya kazi kubwa kabisa kwa kutangaza hapo Kigoma. Tunaenda kwa kumtaja Pawasa. Pawasa ni mtu ambaye wenyewe tulishirikiana naye, lakini ndio hivyo pia mwaka wa 2000, huu mwaka wa ambao tutauanza naamini tutakuwa naye pia. Unaona, tunaenda kwa kumtaja Prosper ambaye anaishi Quebec. Tulishirikiana naye kabisa na tuko naye hadi sasa hivi. Mzee Mashauri kabisa ni mtu ambaye anatupa support kubwa sana kwa kushauri. Tunaenda kwa kumtaja Kocha Neema. Kocha Neema anaitwa Didas. Ni mtu ambaye mwenye tunashirikiana naye pia. Unaona, tulikuwa naye kwenye mjengo wa Kaka Benja TV, yani KB Family tulikuwa naye. Na pia tunaenda kwa kumtaja Spy. Spy ni director mkubwa sana kutokea hapo Kempu, lakini tunashirikiana naye kwenye mjengo wa Kaka Benja TV pia. Tunaenda kwa kumtaja, ni mtu ambaye mwenyewe tulishirikiana naye mwaka wote huu na pia tutaendelea kushirikiana naye. Tunaenda kwa kumtaja mwanamuziki wetu, si mwingine, si mwingine, si mwingine, Yeye Mardin. Unaona mwaka huu kabisa
Mwingine Yeye Madi.
Yeye Martin ilikuwa mwaka wake kabisa mkubwa sana. Mwaka huu alifanya vitu vikubwa sana, aliimba, unaona, aliimba nyimbo kama mbili tatu na zilikuwa hit.
Yeah.
Aliimba Polisi, aliimba My Sisi, unaona, Kananiita, ni nyimbo ambazo zenye yani zimempatia jina kubwa sana, na management inasema uwe na mwaka mpya kabisa, mwaka wenye baraka, wenye amani. Na pia tunaenda kwa kumtaja mtu mwingine Kaka Benja. Asante sana Kaka Benja, tumeshirikiana na wewe na Kaka Benja mwenyewe ndo mimi, tumeshirikiana kabisa na tulifanya kazi kubwa sana, na shukrani zote za dhati.
Ndio.
Hatuwezi taja kila mmoja wetu ambaye mwenyewe anatusapoti, lakini hao ndo wasimamizi wetu wa KB TV. Tunawapa muwe na mwaka mpya na watu wote ambao wanaendelea kutusapoti, na tunaweza taja tu wasanii fulani fulani ambao wenyewe ambao wenyewe tumeona tuwatumie salamu kama vile Bin Justin, uwe na mwaka mpya, Joshua Promise uwe na mwaka mpya, James ya Nguvu uwe na mwaka mpya, Webe Unji uwe na mwaka mpya, na wengine wote muwe na mwaka mpya, na pale Martin Classic, Manzi Classic, ni wasanii wengi sana, ni wasanii wengi ambao wenyewe tunawataja, na Anzu Record tunamwomba sana uwe na mwaka mpya kabisa, na Motema Record, Motema Vichekesho naye pia uwe na mwaka mpya, na watu wa kempu tunataja Grand Music, muwe na mwaka mpya.
Ndio.
Mungu awabariki sana kwa kazi yenu ambayo mnaendelea kuifanya, na pale Tiger Music ambao aliimba Egwagude, tunawatakia mwaka mpya, na tunawatakia watu wote Ave Simba tunawatakia, na tunaenda kwenye matimu, timu ambazo zinatoka kambini, tunawatakia D1 mwaka mpya, Bilombe mwaka mpya, hata kama walimpoteza ndugu yetu anaitwa Bedi, lakini ndo hivyo, tunawatakia mwaka mpya, muwe na mwaka mpya kwenu mwenye baraka, wenye mafanikio makubwa sana, na hiyo ligi ambayo mnaicheza mpambanie, na D1 hivyo hivyo, tunawatakia Feba, tunawatakia Alliance, tunawatakia Young Boys, tunawatakia AFD, tunawatakia Gisporo, tunawatakia tuangalie, tunawatakia ABE mwaka mpya, CM mwaka mpya, na pia mtangazaji wetu mwingine tulitamsahau anaitwa Charlotte Ali, tunamtakia mwaka mpya pia, ambaye mwenye tunashirikiana naye kwenye mjengo wa Kaka Benja TV, tunawatakia mwaka mpya, na wote wale ambao wanaendelea kutusapoti tunawatakia mwaka mpya.
Ndio.
Na hii ni Kaka Benja TV. Amani Maswaga, unaweza waambia watu nini neno letu la mwisho la mwaka huu la kuambia kabisa, la kuwashukuru mashabiki zetu?
Pia tusio wachoyo wa fadhila kwa kuwashukuru ma followers wetu ambao wametufollow kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook. Pia nao tunawatakia mwaka mpya, tunasema shukrani kwa yule ambaye anaendelea ametufollow kwenye ukurasa wa Instagram.
Ndio.
Kwa sababu tunaona tunapiga hatua kubwa sana kwenye ukurasa wa Instagram. Kwa sasa hivi tuna followers 1,139. Kwa hiyo tunawashukuru wote ambao wameweza kutufollow kwenye ukurasa huo na pia ambao wameweza kutufollow kwenye ukurasa wa Facebook, wanaendelea kuangalia video zetu. Pia tunawashukuru na tunatakia mwaka mpya. Wote wale ambao wametusapoti kwa mashauri na kwa kutuangalia tu, japokuwa walichukua hata sekunde moja tu kuangalia video yetu ya kuangalia video yetu kwenye ukurasa wa YouTube, hata kwenye ukurasa wa Instagram. Pia tunakutakia mwaka mpya, tunasema shukrani sana kwa sababu umetufanya tuonekane so proud kwa kutufuatilia. Asante sana. Pia tunawatakia mashabiki wetu wote mwaka mpya na wenye mafanikio tele.
Asante sana, asante sana. Tunawatakia mwaka mpya wenye mafanikio tele kama alivyosema Amani Maswaga, iwe yenye baraka, amani na upendo, na pia ya kitu ambacho ulikuwa unapangilia kukifanya kitimie mwaka huo wa 2022. Tunawatakia mwaka mpya. Hii ni Kaka Benja TV, usikose kusubscribe na kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama ulivyozipata 2021. Asante sana, chao chao.